140 kwa ajili ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 26 mwaka huu kote nchini.
Kwa habari za biashara na uchumi, sekta ya mawasiliano nchini yaendelea kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji hafifu wa mawasiliano maeneo vijijini.
Hatimaye Israel na wanamgambo wa Kipalestina wanaoishi ukanda wa Gaza wakubali kusitisha uhasama kati yao.
Na kwa upande wa habari za michezo na burudani, TFF yashusha rungu zito kwa wachezaji wa Young Africans, Stefano Mwasika afungiwa mwaka mmoja. Na katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, kocha Claudio Ranieri awataka Inter Milan kupindua matokeo usiku wa leo.
Ninaitwa Simfros Makungu na niko na mwenzangu.
Mimi ni Raymond Nyamwihula. Mtazamaji, kwa pamoja tutakusomea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, bila kusahau habari za kimataifa pamoja na habari kwa kina. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa tukiangalia uchaguzi mdogo wa jimbo la Arumeru Mashariki. Wakati kampeni za uchaguzi mdogo jimbo la Arumeru Mashariki mkoani Arusha zikiwa tayari zimeshaanza, vyama vyote vinavyowania kiti cha ubunge vimetakiwa kutangaza sera za vyama vyao na kujiepusha na vurugu. Hali hiyo inatokana na uzoefu wa baadhi ya vyama vya siasa kuzungumzia watu badala ya sera za vyama vyao. Mwandishi wetu Abdallah Tilata ambaye yupo huko Arumeru katika eneo la uchaguzi anatupasha taarifa zaidi usiku huu.
Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Arumeru Mashariki Transes Kagenzi anasema mzizi wa kampeni za uchaguzi ni kutangaza sera na sio vinginevyo. Kagenzi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya uchaguzi amesema sera za vyama ndizo zitakazowafanya wananchi kufanya chaguo sahihi la kumchagua mwakilishi wao.
Wale wagombea na wadau wao waongee juu ya sera. Sera maana yake nini? Sera maana yake ni maendeleo. Waongelee juu ya maendeleo. Na tuna utaratibu wa kuwa na vikao vya tathmini kila baada ya kampeni zinapofanyika, tunafanya vikao tukihusisha wadau, msimamizi wa uchaguzi na jeshi la polisi.
Kwa upande wao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mratibu wa kampeni Vincent Nyerere anasema Chadema kimeweka mikakati kuhakikisha kuwa inafikisha ujumbe kisayansi kwa wananchi wa jimbo la Arumeru Mashariki. Kwa upande wake, mgombea wa Chadema Joshua Nassari anasema yeye ndiye chaguo sahihi la wana Arumeru kwa kipindi cha miaka 3.5 iliyobaki.
Ombe tu.
Kwa upande wao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mratibu wa kampeni Vincent Nyerere anasema Chadema kimeweka mikakati kuhakikisha kuwa inafikisha ujumbe kisayansi kwa wananchi wa jimbo la Arumeru Mashariki. Kwa upande wake, mgombea wa Chadema Joshua Nassari anasema yeye ndiye chaguo sahihi la wana Arumeru kwa kipindi cha miaka 3.5 iliyobaki.
Serikali hii sio maskini, tatizo ni vipaumbele. Wametoa vipaumbele sana kwenye mambo yao binafsi, wakaacha mambo ya wananchi. Kwa hiyo hawana cha kujitetea, na sisi, mimi na mgombea, tumekubaliana kwamba hatutakaa tuwakae tunajadili watu. Sisi tunajadili issues zinazohusu wananchi, issues zinazojadili
Kwa kweli watu wa Arumeru Mashariki wako desperate, wanatafuta tumaini jipya, na nafikiri kwa kipindi cha miaka 50 ya uhuru wa taifa letu wameona kabisa kwamba mabadiliko ya kweli hayawezi kuletwa tena na Chama cha Mapinduzi na watu wale wale. Kwa hiyo wameamua kabisa kwa dhati kwamba safari wanakwenda kujaribu chama kipya, wanakwenda kumjaribu mtu mpya ambao wamemuona ni kwa jinsi gani ambavyo anapasha na mzigo mkubwa juu ya Arumeru Mashariki, na mtu huyo si mwingine ni Nassari.
Mwigulu Nchemba ni mratibu wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Arumeru Mashariki, anatoa angalizo kwa wapiga kura wa jimbo hilo juu ya chaguzi ndogo.
Kwenye uchaguzi mdogo hatubadilishi serikali. Huyo anayewaambia serikali haijafanya kitu achaguliwe yeye na sio mgombea wa CCM. Yeye atatumia serikali gani? Na jambo la pili, ushauri wa pili nawaambia mzingatie.
Baada ya filimbi ya kampeni ya uchaguzi kuanza kupulizwa, ni jukumu sasa la wananchi wa jimbo hili kuanza kuchagua ni ipi sera ambayo wataichagua na kumchagua mbunge ambaye atawaongoza katika kipindi cha miaka 3.5 iliyo.